Jacquline Elias, karibu. Binti huyu anasema tangu utoto amekuwa akisumbuliwa na nguvu za giza, na wazazi wake wamekuwa wakishangazwa na hatua hiyo ya yeye kushikiliwa na nguvu za giza. Anaweza kawa amelala ndani, lakini wazazi wakamkuta yuko nje. Ametokaje linakuwa ni kitendawili. Lakini kuna wakati wamekuwa akilala ndani anakuja kuokotwa makaburini. Yupo hapa, anasema baada ya maombezi amesikia ameanguka hapo chini, nguvu za Roho Mtakatifu zilivyomjilia juu yake, na baadaye akapoteza fahamu, lakini baada ya maombezi amejikuta amefunguliwa na anajisikia yuko vizuri, yuko huru.
Haya, sema machache. Unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri?
Eh.
Haya, Mungu akubariki sana.
Asante, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifungua.
Amina. Shuhuda hizi huwa hazina utata kwa sababu limetokea, amepigwa chini, kafunguliwa, anavyojisikia ndio ushuhuda wenyewe na ndio muujiza ambao Yesu alisema toeni pepo na pepo wametoka.
Lisilowezekana.